إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu Islam, tukiwa tunaendelea na kheri hii ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kitabu cha RIYAADHU SWAALIHIIN, hadithi yetu katika darsa hii ni hadithi ya 1087, nayo ni hadithi iliyosimuliwa na sahaba mtukufu An-Nu'man ibn Bashir Al-Ansari radhiyallahu anhu wa ardah. An-Nu'man ni katika masahaba wa Madina, ni katika Al-Ansar. An-Nu'man anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Allah rahma na amani ziwe juu yake akisema, la tusawwunna sufufakum au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, kwa hakika mutazisawazisha na kuzinyosha safu zenu, au Allah atatia tofauti katika nyuso zenu na mielekeo yenu. Muttafaqun alayh. Hadithi hii imewafikiwa na Imam Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin li Muslim, na katika riwaya nyingine Imam Muslim, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yusawi sufufana hatta kaannama yusawi biha alqidah, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiziweka sawa safu zetu hata kiasi ambacho ikawa kama kwamba anasawazisha na kuweka sawa kupitia safu zetu mishare, anaiweka sawa mishare kupitia zile safu. Hatta raa anna qad aqalna anhu, mpaka alipoona kwamba tumeshafahamu na kujifunza vizuri kutoka kwake jambo la unyoshaji wa safu, akaacha kufanya kitendo hicho cha usawazishaji. Thumma kharaja yauman, kisha akatoka siku moja, faqam, akasimama kwa ajili ya kutusalisha, hatta kada yukabbir, mpaka akakaribia kuleta takbiratul ihram. Faraa rajulan badiyan sadruhu mina as-saf, akamuona mtu mmoja kifua chake kimedhihiri na kutokeza mbele zaidi kutoka nje ya safu. Faqal, akasema, ibadallah latusawunna sufufakum au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, enyi waja wa Allah, mutaziweka sawa safu zenu au Allah atatofautisha baina ya nyuso zenu. Hadithi hii imepokewa na al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi. Katika hii riwaya ambayo tumeitaja mwisho, hiyo ni riwaya Imam Bukhari. Tumeanza na hadithi hiyo ili tuifahamu hadithi kiujumla, tuweze kupata kufahamu vizuri maelezo na ufafanuzi wa hadithi hii, kwa sababu ufafanuzi ni kitu muhimu sana kuweza kufahamu nini kusudio la Mtume sallallahu alaihi wasallam na vipi maulama wameieleza hadithi hii. Hii ni hadithi ya An-Nu'man, na Nu'man anasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, la tusawwunna sufufakum, la tusawwunna. Hapo Mtume katilia mkazo wa lamu hiyo inayoashiria kiapo na nunu taukid ambayo inatilia mkazo vile vile. Kwa hiyo katilia msisitizo maneno yake na kuyapa uhakika kwa herufi mbili, herufi ya kwanza lam na ya pili nunu taukid, akimaanisha alayhi salatu wassalam kwamba hakika mmoja kati ya mawili lazima litokezee. La tusawunna sufufakum, hakika kabisa mutazisawazisha safu zenu. Hilo la kwanza litatokezea, ndio lizuie la pili lisitokezee, au litatokezea la pili kwa kuachwa la kwanza. La tusawunna sufufakum, au hii maulama wanasema litanwi', inaonyesha kwamba aina moja kati ya aina mbili za hali lazima itokezee, ima hali ya kwanza ya unyoshaji wa safu, au hali ya pili ambayo ni hatari, nayo ni almukhalafatu baina alwujuh, kuziondoa nyoyo za hawa kwa wale na nyuso za hawa akaziondoa kwa wale, kiasi ambacho ikawa uso wa huyu hautamani kumuona yule, na muono wa huyu na mwelekeo wake wa moyoni, rai yake ni tofauti na yule, jambo ambalo litazalisha maafa makubwa. Au hii imekuja onyesha aina moja kati ya aina mbili za hali lazima itokezee, tena kwa mkazo na msisitizo wa hali ya juu kwamba maneno yake ni ukweli, lazima litokezee moja kati ya mawili. Kwa hiyo kama Mtume kasisitiza na kataka kutupa uhakika ya kwamba lazima moja kati ya mawili litokezee, Muislamu na muumini wa kweli anatakiwa aamini kwamba tusiponyosha safu basi litakalotokezea ni jambo la hatari. Jambo gani? Au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, au Allah atatofautisha baina ya nyuso zenu au mielekeo yenu. Sasa hapo naomba tuwe makini kufahamu maulama wanasema nini. Nini maana almukhalafatu baina alwujuh? Almukhalafa baina alwujuh wanasema huwa sarfu alwajhi an alwajhi alakhar, ni kule Allah kuondoa uso wa huyu na kuuepusha na kuuweka mbali na uso wa yule. Yani Waislamu baina yao watakuwa wanageuziana nyuso, kitendo ambacho Mtume kakikataza katika hadithi nyingine aliposema wala tadabaru, wala msipeane migongo. Na sisi tunajua watu kugeuziana nyuso ni ishara ya kuchukiana na ugomvi, na kwamba hapo pashaingia uadui. La yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ina maana ya kwamba mahaba baina ya Waislamu yatakuwa yameondoka. Hapo tutakuwa tumelifasiri neno alwajh katika tafsiri yake ya hakika ya kwamba uso umekusudiwa uso, na kwamba nyuso hizi baina ya Waislamu wao kwa wao ambao hawajanyosha safu zao misikitini zitakuwa hazina hamu ya kutazamana nyuso hizi kwa sababu ya chuki na ugomvi, na hapo itakuwa fitna zitatibuka na umoja wa Waislamu utapotea, jambo ambalo litawapa nguvu maadui zao dhidi yao, kwa sababu watu waliogawana wasio na umoja ni wepesi kupigwa hawa na kudhuriwa. Umoja ni nguvu na mtengano ni udhaifu. Waislamu watatengana na kutofautiana kwa sababu ya kutofautiana miili yao ndani ya safu. Na hapo ndipo waliposema maulama kwamba watu wakitofautiana katika dhahir watatofautiana katika batin, yaani hali yao ya nje wakitofautiana na hali yao ya ndani pia italeta tofauti. Wengine wakasema neno wujuh litakuwa limekusudiwa mielekeo, kwa sababu neno alitijah ni kuelekea na alwijhatu ni ule upande unaoelekea. Pia neno alwajhu, neno alwajhu lina maana mwelekeo pia, kwamba mtu anaweza akasema katika lugha ya Kiarabu ana atawajjahu ila hadha alwajhi ghairi wajhik, mimi ninaelekea katika mwelekeo huu sio kwa mwelekeo wako. Kwa hiyo ule upande ulioelekeza uso wako ukawa unaelekea unafaa kuitwa alwajh, na hilo neno alwajhu alwijhatu litakuwa lina maana inayokurubiana kama alivyosema Allah azza wa jalla, likulli wijhatin wa likulli wijhatun huwa muwalliha.
Kila mmoja ana mwelekeo wake ambao ameuelekea katika qibla. Walikul wijhatun huwa muwalliha. Kwa hiyo tunapata kujifundisha kwamba kumbe neno alwajhu linakuja kwa maana mwelekeo, mielekeo ya rai na mitazamo ya fikra na nyoyo itakuwa tofauti. Huyu Muislamu ataona kwamba yeye kaelekea upande huu katika msimamo fulani wa jambo la dini, na kwamba yeye yuko sawa na asiyekuwa yeye ni kafir au dal, kapotea, na anamtuhumu kwa hilo, na pengine sheitani atachochea hata waingiane maungoni na wapigane na wadhuriane kwa sababu tu wewe umepotea, mimi nimeongoka, kwa sababu ya kutofautiana miono yao na mitazamo yao. Na tafsiri hii ya kufasiri alwujuhu kwa maana alwijahu, mielekeo ya nyoyo, ndio inakubaliana na ile hadithi tuliyoipita ya Abu Mas'ud iliyosema wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, na wala msitofautiane katika safu, wengine wakawa wamezidi mbele, wengine wako nyuma, zikaja zikatofautiana nyoyo zenu. Kwa hiyo hadithi ya Abu Mas'ud ikiwa imetaja nyoyo, ina maana kwamba hadithi ya Nu'man inapata nguvu kufasirika alwujuhu kwa maana mielekeo ya nyoyo. Kwa vile tunaona hadithi mbili zishakuwa sasa zinachukuana pamoja. Hadithi ya Nu'man ya alwujuhu imewekwa wazi zaidi na hadithi ya Abi Mas'ud al-Badri ya kutajwa alqulub. Na kuna tafsiri nyingine pia inatisha sana, wanaifasiri kwamba yawezekana kusudio la Mtume ikawa ni almaskhu. Almaskh ni mtu kugeuzwa maumbile, maanake la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, Allah atazigeuza nyuso zenu. Nyuso badala ya kuwa ziko mbele, hapa mbele vitafutwa vile vitu ambavyo vimeupamba uso, ambavyo ndio alama ya uso. Wakasema maulama litafanyika jambo linaitwa tamsul wujuh. Tamsul wujuhi ni kufutwa nyuso, maana yake uso ukawa bapa tu, hauna macho mawili wala pua wala mdomo, badala yake viungo hivyo vikapelekwa kisogoni. Ikawa ni hali ya kutisha sana, na kwamba ili mwanadamu atembee anatembea kinyume nyume, kwa sababu uso uko nyuma. Au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, au Allah anaweza akaziweka tofauti nyuso zenu. Tofauti yenyewe ni nini? Wakasema neno la yukhalifanna linatokana na neno khalf, na khalf maana yake ni nyuma. Kwa hiyo la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, Allah ataziweka nyuma nyuso zenu. Wakasema na hili linawezekana kuwa Allah akawakemea kwalo waja wake, kwa sababu tunao mfano wa hilo katika Suratun Nisai. Waliambiwa ahlul kitabi, nyie msitofautiane na mtume huyu, msitofautiane na kitabu kilichoteremshwa ambacho kina wafiki mengi katika yale ambayo yamo ndani ya vitabu vyenu vya Taurati na Injili. Mkileta tofauti hiyo, Allah ataleta tofauti ya nyuso. Maana yake kama kwamba atakwambia kwa vile hamjakielekea kitabu cha Qur'an na kumuelekea Muhammad mukaamini, mukakataa kuelekeza nyuso zenu na nyoyo zenu katika hicho kitabu, basi Allah atazitia adabu hizo nyuso kama ambazo hamjaelekeza kulikotakiwa zielekezwe nyuso, naye nyuso atazielekeza kwengine, aziweke visogoni. Na ndivyo alivyoambiwa Waislamu kwamba ikiwa mtatofautiana, msielekee mwelekeo mmoja, mkawa safu sambamba, mko sambamba, basi Allah atazigeuza nyuso azipeleke visogoni, zitakuwa ziko nyuma. Nasallallahu salamata wal afia. Waliambiwa nini katika Suratu Nisa? Ahlul kitab, ya ayyuhalladhina utul kitab, enyi mliopewa vitabu, aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, aminini tulichokiteremsha ambacho kinawafiki na kusadikisha yale mlionayo nyinyi katika vitabu vyenu. Min qabli an natmisa wujuha, kabla ya kuzifuta nyuso, fanaruddaha ala adbariha, tukaja tukazirejesha visogoni mwake. Adbar manake nyuma, na uso ukipelekwa nyuma manake umepelekwa kisogoni. Yani uso hauwekwi ubavuni, bali unapelekwa kwenye visogo. Au nal'anahum kama la'anna ashab as-sabt, au tukawalani hawa walioenda kinyume na Mtume sallam, wakatofautiana naye, wakatofautiana na hichi kitabu cha Al-Qur'an, au tukawalani kama tulivyowalani wale watu wa Jumamosi na watu waliovua siku ya Jumamosi ambayo walikatazwa wasivue, Walipolaaniwa pia walifanyiwa kitendo cha almaskhu, wanadamu waligeuzwa nyani, wakaambiwa kunu qiradatan khasiin, kuweni nyani waliodhalilika. Na kweli pale pale wakageuka kuwa nyani. Na aya ikamalizia kusema wakana amrullahi maf'ula, na amri ya Allah imekuwa ni yenye kutendewa kazi, akilitaka jambo analifanya wala halimshindi, na huo ni uweza wa Allah azza wa jalla. Kwa ima neno alwujuhu litafasirika kwa maana ya nyuso za watu Waislamu wao kwa wao wanaosali msikiti mmoja watakuwa hawataki kutazamana, kwa sababu uso wa huyu umeondolewa kutoka katika uso wa yule na zikatofautishwa nyuso zao, au mielekeo yao ya rai na nyoyo na misimamo yao na mitazamo yao itakuwa tofauti, au zile nyuso zenyewe zitageuzwa maumbile zikapelekwe vichogoni. Yote hayo yanakubalika kufasirika katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anatilia mkazo mkubwa sana katika jambo la kuzinyosha safu. An-Nawawi rahmatullahi alayhi katika kuifasiri hadithi hii akasema, imesemwa katika kufasiri hadithi hii maana yake ni kwamba Allahu yamsahuha wa yuhawiluha an suwariha, Allah atazigeuza hizo nyuso azitoe katika maumbile yake, ndio hivyo azipeleke visogoni. Akasema na kauli nyingine ni kwamba Allah atazigeuza sifa za zile nyuso. Kisha yeye akatilia nguvu kauli ya kutia uadui baina ya watu na kwamba Allah atauondoa uso wa huyu usitake kutazamana na uso wa yule, na mielekeo ya watu itakuwa tofauti. Akasema wal adhharu wallahu a'lam, na kauli inayodhihiri zaidi na Allah ndiye mjuzi zaidi, anna maanah, kwamba maana hadithi hii yuqi'u bainakum al-adawata wal baghdha, Allah atatia chuki na uadui baina yenu, wa ikhtilafa alqulub, na tofauti ya nyoyo, kama inavyosemwa kwa mfano taghayyara wajhu fulana alai, uso wa fulani umenigeukia mie, kwa maana kwamba amenidhihirishia chuki na moyo umebadilika. Akasema lianna mukhalafatahum fi sufufi mukhalafatun fi dhawahirihim, kwa sababu watu kutofautiana katika safu zao huku ni kutofautiana hali yao ya nje. Wa ikhtilafu sababi dhawahir sababun liikhtilafi albawatin. Kisha akasema na kutofautiana ile hali yao ya nje, hiyo ni sababu ya kutofautiana hali yao ya ndani pia. Na kweli watu wanapotofautiana nje hutofautiana hata ndani. Kwa mfano utajiri si kitu kiko moyoni, bali kiko mikononi, ni hali ya nje ya mwili, sio ya ndani ya mwili. Sasa ikiwa hawa matajiri sana na wale maskini, na hawa matajiri hawawezeshi maskini kupitia zaka na sadaqat, wakaweza kufanana katika kula, maanake kwamba tajiri anakula na maskini kala naye, isije tofauti kwamba huyu kala huyu kawa na njaa, huyu anajitibu yule anakufa na maradhi. Tofauti za nje zikipatikana, basi zinahamia ndani katika tofauti za nyoyo. Sasa chuki itaanza kuja, na hapo ndo ujambazi unapozalika, na wanyonge wakaweka chuki dhidi ya matajiri, kwa sababu ikhtilafu dhawahir yaktadhi ikhtilaf albawatin, tofauti za hali za nje zinapelekea tofauti ya hali ya ndani. Sasa akiona mtu anayesali kwamba huyu fulani kwa nini hataki tugusane miguu, kwa nini hataki tuwe pamoja, anataka yeye awe mbele kifua chake, kama kwamba anahisi kuiana na mimi katika safu kwake yeye ni kinyaa na kero na udhalilifu. Ina maana kwamba hilo linaanza kuzalisha chuki. Kumbe Waislamu wamejisahau kwamba msikitini hawajachunga ule umoja wao ambao utasababisha upendo wao. Al-Qurtubi al-Ustadh, Al-Qurtubi wako wawili hao. Kuna Al-Qurtubi mwanafunzi yule aliyetunga kitabu cha Tadhkira na tafsiri al-Quran, na kuna Qurtubi huyu ambaye ni ustadhi huyu ambaye kaisherehesha Sahihi Muslim. Huyu Al-Qurtubi al-ustadhi huyu ambaye si mashuhuri sana, huyu anasema maana ya hadithi hii kwamba nyinyi mtatofautiana na kila mmoja atachukua mwelekeo sio wa mwenziwe. Kisha akasema, kwani mtatofautiana na watu watatofautiana kwenye mielekeo? Akasema lianna taqadduma shakhsi ala ghairihi madhinnatu alkibri almufsidi lilqalbi addai lilqati'a, kwa sababu mtu anapotangulia mbele kwenye safu kuliko mwingine, hiyo ni alama ya kiburi, hataki kuwa sawa na mwenziwe, wasigusane, wasiwe sawa mabega yao, yeye atatangulia mbele kidogo. Sasa ikiwa ni alama ya kiburi, ina maana kiburi kinaharibu moyo, jambo ambalo linapelekea watu kukatana. Kwa hiyo sisi tunaweza tukaona, kwani kuna mahusiano gani baina ya tofauti ya safu isababishe tofauti ya nyoyo? Ni kwamba kuwa mtu hataki kuwiana na kuwa sawa na wenziwe kwenye safu ni alama ya kiburi, na kibri kinaharibu moyo, na moyo ukiharibika kitachopatikana ni alqati'atu walinfisal, watu kukatana na kila mmoja akawa yuko katika upande wake. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akalihadharisha sana jambo hili. Katika riwaya Imam Muslim, maana tumeanza na riwaya ambayo muttafaqun alaiha kwanza, na sasa hivi tunataja riwaya Muslim tu imeongeza jambo gani na imetupa faida gani riwaya hiyo na nini tunapata katika hiyo riwaya ya pili. Tuangalie riwaya hii na tutapata faida biidhnillah, kwa sababu unapozikusanya riwayati za hadithi huwa yanazalika mambo tofauti kujua. Riwaya Muslim imekuja kwamba anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusawi sufufana, Mtume alikuwa akiziweka sawa safu zetu, hata kaannama yusawi biha alqidah, kiasi ambacho ikawa kama kwamba ananyosha mikuki kupitia safu, ananyosha mishare. Neno hata linamaanisha mpaka, yaani kiwango cha hali ya juu cha mwisho cha mfano anaoweza kutoa rawi ulikuwa ni mfano huu, kwa sababu hata ghaiyatun, hata inaonyesha mpaka, yaani alikuwa akiziweka sawa safu zetu mpaka ikawa kafikia kiwango ambacho kama kwamba ananyosha kupitia safu mishare. Huu ni mfano kaupiga huyu mwelezaji wa hadithi hii. Maana herufi ya kaannama inamaanisha tashbihi, kufananisha. Lakini katika Dalilul Falihin anasema hii tashbihi imeberuliwa. Hii ni atashbihu almakus, ni kama vile asili ya maneno, kwa mfano ilikuwa isemwe Zaid ni kama simba, yani katika ushujaa, eh? Na siku zote ikifananishwa huwa ndo kinataka kuthibitishiwa ile sifa, sio kifananishwa kwacho. Lile jambo la pili ambalo ndo limetumika kuwa ni mfano, lile huwa sifa yake inatambulika. Yani nakusudia kwa mfano ushujaa wa simba unafahamika kwa wote, lakini je, Zaidi ana ushujaa naye na ushujaa wake mkubwa? Kwa mzungumzaji anataka afananishe ushujaa wa Zaidi kwa ushujaa wa simba, ndo akasema Zaidi ni kama simba, akimaanisha katika ushujaa. Sasa Waarabu wanapotaka kumsifu Zaidi katika ushujaa kuzidi hiyo sentensi ya mwanzo, huja wakaberua ile sentensi ya mwanzo, wakasema hivi, simba ni shujaa kama Zaidi. Maana yake wanataka kusema Zaidi ni shujaa sana kiasi ambacho ushujaa wake hauna utata. Labda kama kutakuwa na shaka ya ushujaa, basi tutie ushujaa wa simba shaka, sio ushujaa wa Zaid, kiasi ambacho sasa simba ndo tunamfananisha na Zaidi na sio Zaidi kumfananisha na simba. Hiyo inaitwa tashbihul maqlub. Kwa hiyo na hapa napo ni kwamba wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozinyosha safu, sahaba anatuambia utadhani Mtume ananyosha mishare kupitia safu, ilhali ya kuwa alitaka aseme hivi, utadhani Mtume alikuwa ananyosha safu kupitia mishare. Na kwa sababu mishare kweli inanyoshwa, kwa hata ile ya tashbihul maqlubu inakubali kufasirika kwamba ananyosha mishare kupitia safu, eh? Kwani mishare inanyoshwa? Naam, inanyoshwa kwa sababu al-aqdah ni wingi wa neno al-qidh. Al-qidahu, al-qidahu neno tulionalo hapa ni wingi wa neno al-qidh. Na al-qidh ni mshare gani? Ni mshare ambao bado ni kitawi kinachochongwa, wakati kinaendelea kuchongwa bado kinaitwa al-qidh.
Huwa sahmu alladhi yunhatu wa yubra, ni mshare ambao unachongwa na kuwekwa sawa, kabla an yurasha wa yunassal, kabla ya kutiwa yale manyoya na kutiwa kile kichuma. Kichuma kile chenye ncha mbele na yale manyoya, na walikuwa wakifanya hivyo zama zile, wakiweka kama manyoya hivi ya mbuni na mfano wake. Lile ni jambo la mwisho baada ya kuwa kitawi kishanyoshwa vizuri au ule mjiti wa mshare ushanyoshwa vizuri. Kwa nini unanyoshwa vizuri kwa kuparwa hivi na kuchongwa? Kwa sababu kama itakuwa ule mjiti haujanyoshwa sawa sawa, kawaida unakosea kwenye shabaha. Labda tuchukulie kwamba umefanya mgongo hivi, umepinda pinda, haukunyoka wima. Kile kitendo cha kupinda pinda hivi na haukunyoka wima, maana yake ni kwamba utakuwa hauwezi kutoboa vizuri upepo na anga. Na kama hauwezi kutoboa vizuri na umepinda, ina maana kwamba upande mmoja upepo utapiga tofauti na upande huu, ina maana utapoteza shabaha. Kwa alqidh ni mshare ambao unatayarishwa mwanzo kunyoshwa vizuri katika kuchongwa kabla ya kumaliziwa hatua ya mwisho ya kupambwa kwa manyoya na kutiwa kile chuma chenye ncha mbele, kwa lengo la kwamba unanyoshwa vizuri mshare ili upate katika ile sehemu ya shabaha. Kama ni hivyo basi, ndio akasema rawi hapa kwamba utadhani Mtume ananyosha mishare kupitia safu, lakini kumbe kusudio ni kwamba utadhani ananyosha safu kupitia mishare ambayo ishaongoka. Kwa sababu kwa mfano wewe unataka kuwanyosha sawa watu watatu, kuna watu watatu umewapanga safu na una gongo lako ambalo limenyoka vizuri na ukaliweka mbele kifuani. Kwa hiyo unyokaji wa gongo utasababisha na wao wanyoke vizuri, kwa sababu kila mmoja kifua chake kiguse lile gongo au mfano wake. Sasa na hapa ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akinyosha safu kupitia mishare, lakini kaigeuza arrawi hii sentensi, yeye akasema utadhani ananyosha mishare kupitia safu, lakini kumbe ananyosha safu kupitia nini? Kupitia mishare. Na wakasema kwa nini basi na mishare itajwe kama ni wingi? Safu zimekuja nyingi hapa, yani jamii, na mishare ikawa ni mingi. Akasema kwa sababu hicho kinachonyoshwa ni safu nyingi, kwa na mishare ikatajwa mingi, kama kwamba kwa kila mshare mmoja ananyosha mtu mmoja. Na ndio maana haikusemwa kwamba yusawi sufufana kaanna hatta kaannama yusawi biha alqidh, hakusema hivyo, akasema alqidah, ili wingi uoane na wingi, wingi wa safu uoane kilugha na wingi wa mishare. Kisha akasema rawi hatta raa anna qad aqalna anha, mpaka Mtume akaona alayhi salatu wassalam kwamba tumemfahamu vizuri na sasa tumekuwa tunanyoka sisi wenyewe. Kwa hiyo alipoliona hilo ikawa ametoshelezeka na hilo alayhi salatu wassalam, kwamba wanafunzi wake na masahaba wake sasa washafahamu, wananyosha vizuri safu wenyewe. Lakini mwanzoni aliwasimamia akawasimamia mpaka wakawa sasa wamefahamu na wanatekeleza vizuri wanafunzi hawa. Thumma kharaja yauman, kisha akatoka siku moja, faqam, akasimama juu ya safu, hatta kada yukabbir, mpaka akakaribia kuleta takbiratul ihram, kuanza kuwasalisha sahaba wake. Faraa rajulan badiyan sadruhu min as-saf, akamwona mtu mmoja kifua chake kimedhihiri, kimetoka nje ya safu. Faqal, Mtume ndipo aliposema ibadallah, enyi waja wa Allah. Na hii ni ada yake alayhi salatu wassalam, anamstiri mtenda kosa, hambainishi, hamtaji kwa jina, anafahamisha kwa kutaja ujumla tu, ibadallah. Kwa kipanda juu ya mimbar wakati mwingine akisema alayhi salatu wassalam, ma balu aqwamin yaquluna kadha wa kadha, wana nini watu ambao wanasema kadha wa kadha? Na hao aliowataja hapo wamo momo msikitini, na pengine mtenda wa hilo ni mmoja au kabila moja, lakini anasema mabalu aqwamin, anastiri wale watenda makosa au yule mtenda kosa. Na hapa alipomuona yule bwana kifua chake kimedhihiri mbele, akasema ibadallah, enyi waja wa Allah, latusawunna sufufakum, wallahi mtaziweka sawa safu zenu, au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, au Allah atatenganisha baina nyuso zenu, au atatenganisha baina mielekeo na mitazamo yenu, Au atazipeleka nyuso zenu ziende visogoni, iwe ni adhabu kwenu juu ya hilo kosa ambalo mumelitenda. Nasalullah salamata wal afia. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.